Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, haya na yawe ni mawaidha. Uturuki na Syria na yale yaliyowafika ya mtetemeko wa ardhi ambao tumeshuhudia wanadamu wangapi wamekwenda mbele za haki, maelfu na maelfu ya majeruhi. Kila mmoja wetu anajiuliza maswali mengi hapa. Adhabu hii mbona isiende kwa waliokuwa ni maadui au waliokuwa ni waovu zaidi? Mwenyezi Mungu haulizwi kwa analolifanya. Wewe amini kuwa utendakazi wa Mungu ndani una hikma ambayo mimi na wewe akili yetu haina nafasi na uwezo wa kuweza kufikia kujua hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini amini kuwa anachokifanya Mwenyezi Mungu kwa Waislamu basi ndani kuna kheri. Unaweza kuona tendo dhahiri yake ni shar, lakini zile rahmat na zile kheri zilizofichika anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali liko hapa, je, sisi tumeaidhika? Mbona nyoyo zetu ziko wapi na kuathirika na jambo hili? Imani zetu ziko wapi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema inatosha maut kuwa ni mauidha. Allah, ndugu zangu, tuona hivi binadamu wenzetu wanavyokufa, tuona hivi majumba yanavyowaangukia, tuona hivi tunavyowazika watoto wadogo, lakini hatuathiriki. Wacha niwaambie ukweli ndugu zangu Waislamu, si kwamba haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuwa sawa aliposema yatosha mauti kuwa ni mauidha. Na sisi leo twaona mauti kila siku, kila leo twazikana. Tatizo ni moja tu, tatizo ni wale walipoelezwa, wale wa mwanzo, nyoyo zao zilikuwa safi na kweli walikuwa wakiiona athari na mauidha wakahisi katika nyoyo zao, kwa sababu ya uhai ulio ndani ya nyoyo zao na usafi na iman na takwa. Sisi nyoyo zetu zina maradhi. Ndio Allah anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, kwani haya mitetemeko ya ardhi na mengine mengi Mwenyezi Mungu hatupigii mifano kwenye Qur'ani. Kuna mtetemeko zaidi wa siku ya Kiyama. Alama ngapi za Kiyama tumeziona? Sisi tusubiri alama kidogo sana kubwa kubwa zile na zifuatane moja baada ya nyingine, dunia ndio imeisha. Hii mitetemeko Mungu atukemea, Mungu atuonyesha, Mungu ataka turudi kwake. Lakini wangapi katika sisi ndugu zangu ambao tumeathirika na haya tunayoona kila siku? Je, mtetemeko wa kesho? Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Haya tueleza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani haya, na aya nyingi Mwenyezi Mungu anavyoeleza kupasuka kwa bahari, kupasuka kwa mbingu na ardhi, yani wanadamu watakavyokuwa kama panzi waliotawanya kati. Yote hii mifano Mwenyezi Mungu ashatueleza kwenye Qur'ani, lakini Mungu asema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hawazingatii watu hii Qur'ani ama nyoyo zao zina kufuli? Kwa sababu nyoyo zinapokuwa zimepigwa mihuri na kufuli hatuathiriki na chochote. Ndugu zangu, haya ni nini? Tutaona na zaidi ya haya. Huu ulimwengu tulipofikia, ndugu zangu, leo sisi kama wanadamu ni wa kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusubiri nini sisi baada ya kuyaona yote haya? Lakini wallahi nyoyo zimesusua, ziko pale pale shekhe, tumeng'ang'ania yale yale yetu. Kisha katika haya matukio ndani Mungu atupa mawaidha. Wale walioangukiwa na yale majumba, pengine Mungu alifanya lile wale watu iwe ni risala kwetu na iwe ni ujumbe kwetu sisi wanadamu. Angalia matukio kama yale ambayo yametokea kule, kuona mtoto mdogo yuwatoka katika ardhi na huku vumbi limemjaa, manake atiwa manake oxygen kusaidiwa kupumua, na huku yualia asema siku imenipita mimi sijaswali.
صلي يوم كامل ما صليت. يوم كامل ما صليت. آي صلي يوم كامل ما صليت.
Si mawaidha hayo? Hayo ni mawaidha kwetu sisi sote.
Hayo ni mawaidha zaidi kwa mimi na wewe tunaoacha swala ovyo. Huyu mtoto atoka kwenye mahali kikubwa anachofaa kukikimbilia ni roho yake, atafute na kula, aulize maji, aulize maziwa, asiwalia asema siku imenipita sijaswali. Haiwi ni mawaidha kwa sisi na nyinyi mwenye kuacha swala, matariku swala. Hayo ni mawaidha haya. Hayawi ni mawaidha kwa dada zetu mliojianika kwenye ma TikTok na kwenye ma Instagram na barabarani, mwajiuza bure, peni ndururu bila thamani yoyote, mwajiuza. Haiwi ni mawaidha kwenu. Mwanamke atoka ndani ya mawe kwenye kifusi cha mawe, shekhe, yuwatolewa asema sitoki, nileteeni hijab.
Tamam. Tamam. Gel abla.
Kenan sen geri çık hele.
Gel abla.
Gel Allah'ına kurban. Gel bırak.
Gel abla. Sakin.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gel bak.
Hiyo ni imani. Akumbuka hijab. Wewe waletewa aya zote za kuhusu hijab na moyo wako uko pale pale, bwana sikilizeni bwana, imani moyoni mwangu. Wataka kujitolea wa kwako na asiye wa kwako ili kudhihirisha uchi wako, hata haya huna. Leo mtoto mwanamke shekhe atolewa ndani ya kifusi, ndani ya tabu zote zile, manake pale ni rabi nafsi, angalie roho yake, na hata angetoka bila ya hijabu pia kwake ingekuwa ni udhuru kwa hali ile. Lakini tufundishwa sisi, angalieni watu walivyo na imani. Mwanamke asema sitoki, nileteeni hijab nivae. Mwingine atoka masaa saa 106 haulizi maziwa, asoma akhir aya za mwisho za Suratul Baqara,
مؤمنون.
Allah.
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا
Elhamdülillah. La nufarriqu ahadin min rusuli. Ve kalu semi'na. Artık boyunu ver.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا
Senin Allah'ına kurban. Allah'ına.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا.
amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Tufundishwa nini? Tufundishwa sisi ambao hatuna muda hata wa kusoma Qur'ani. Yule hata asingesoma Qur'ani wakati ule pia ingekuwa ni maadhur. Tufundishwa sisi. Wangapi wameondoka ndugu zangu? Milioni, dola milioni 1 yapatikaniwa ndani. Aliyekusanya amechukua muda gani kukusanya zile pesa? Kwa usiku mmoja shekhe amekwenda yeye na pesa zimebaki zile. Hii ni risala kwa matajiri wanaokusanya pesa na hawataki kuzitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine amtoa mtu nyumba kwa sababu adaiwa hawezi kulipa kodi shekhe, yuwa mtoa nyumba na kumtolea na vyombo vyake vyote. Siku ya pili wote wako kwenye hema moja shekhe, wote wawili wako kwenye hema moja, waletoa misaada, wakawa wakiota moto mmoja kwa baridi iliyoko kule Syria. Na jana yake alimtoa katika nyumba. Huu ni uwezo wa Allah, yuizzu man yasha yudhillu man yasha. Ni risala hii kwa wale ambao hawana huruma kwenye kuamiliana na wanadamu wanyonge. Hii ni risala. Lakini kwa upande mwingine vile vile angalieni wale wenye imani zao, wale yule aliyoweza kutoa supermarket yake, sema chukueni, chukueni. Alijua mimi ikiwa leo ndugu zangu wameondoka, waliokuwa na mavila, waliokuwa na magari, waliokuwa na majumba, kwa usiku mmoja mtu ameamka asubuhi mzima, usiku hana kitu. Mtu ameamka usiku, yuko usiku na familia yake, usubuhi ambaki peke yake. Asema tukueni, tukueni, kuleni. Ajua ni vya Mwenyezi Mungu. Naweza kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, labda Mungu akaniuliza, wewe ndugu zako hawa uliweza kuwasaidia na nini? Sisi twarundika mali yetu leo, bali twaua watu, sisi twataka watu wafe. Sasa wewe ndhururu yako utakuitoa kusaidia hata masikini, umpe naye maji anywe. Haya ni mawaidha tupewa sisi ndugu zangu Waislamu, ili tutie akili. Leo mtu yatoka kwenye kifusi, shekhe, yatolewa, aambiwa familia yako yote imekufa. Mara ashtukia kwamba kuna mtoto mmoja wa kike ambaki hai, ainua mikono mbinguni, Allahumma lakal hamd, Allahumma, yuamshukuru Mungu. Huyo mtu ameondokewa na wote, ambakiwa mmoja. Haya ni mawaidha kwetu, msitake kuangalia kuzama, kutaka kujua, oh, mbona makafiri kuangamiza hawa ni Waislamu wenzetu. Mungu hutuletea mawaidha, Mungu hutukemea. Waislamu, imefika wakati turudini kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matokeo si bure, haya matokeo ni mawaidha kwetu sisi na familia zetu na jamaa zetu. Jamani, kiama, kiama.
Mpaka lini tutabaki hivi sisi? Huu ni wakati wa kurudi kwa Mungu, ndugu zangu Waislamu. Mwenyezi Mungu awahifadhi ndugu zetu dunia nzima Waislamu, wa Syria na Waturuki na mtihani uliowafika. Mungu awape subra, Mungu awape imani, Mungu awaunge waliokufa, Mungu awakubali wawe ni mashuhada, na walio wagonjwa Mungu awape shifa, na sisi wengine Mungu atuhifadhi, atupe husnul khatima ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.